Iko hivi, mimi nimekaa nimefikiria.
Eh, kaka.
Lakini kama utalizia na kama utakuwa huko yani nania kweli. Mimi wazo langu nimeona kwa nini hili jambo singeenda kwa mtaalamu. Mimi na mtaalamu wangu huyo.
Yaani mtaalamu kivipi yani?
Yaani sio kwa mganga. Kwa sababu mimi mganga nataka kupeleka mimi niwe namuelewa yuko vizuri kabisa, hana shida.
Nataka ujue kwa mganga tena hapo kwenda kupeana masharti ambayo hayapo tu hata kwenye njia sasa.
Wewe hilo jambo usiogope, ni kawaida. Unajua? Sababu maisha haya sasa hivi asilimia kubwa hata hawa watu wakubwa wakubwa unaona wenyewe pia wanaenda huko sehemu kama hizo na mambo yao yanafanikiwa, bali ni imani na kuamini tu jambo ambalo unalofanya. Wewe fikiria, utakapoona uko sawa fresh limekuelewa umeli happen, basi fresh tunaenda. Mimi niko muda wote, na huyo ndio kwa utakao suluhisho la mambo yote.
Kwa hata lini labda naweza nikakaa nikafikiria kidogo.
Ah, yani mimi nakusikiliza wewe, kwa sababu mimi muda wote nipo, yani fresh tu.
Hata sasa hivi. Mimi naona si tuondoke hivyo hivyo tu mwanangu, maana sielewi maisha yanaendaje mimi.
Kweli.
Kwa yani hapo siwezi hata nikasema nisubiri muda, sio nifikirie nini. Twende tukatajua huko mbele ya safari tutakavyo.
Sasa haina shida, kwa sababu nilikuwa naenda hivi, basi tuondoke tu hivi moja kwa moja tuunge juu kwa juu.
Ndio njia hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo.
Haina noma.
Hey, boss. Hey, umekaribia? Aha. Sasa niko hapa, niko site hapa nakusubiri. Kwa utakunja hapo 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 ulipo, kunja kushoto hivi. Unakunja kunja tu kushoto hapa pembezoni ya ukuta na site hapo utanikuta. Ah, sawa sawa. Okay.
Karibu, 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 karibuni, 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 karibu. Karibuni, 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 karibuni. Karibuni, karibuni vijana.
Asante mganga.
Mna shida gani? Karibuni vijana.
Mimi hapa mganga.
Basi ishajua shida, ishajua shida, ishajua shida. Usiongee sana, usiongee sana vijana. Usijichoshe. Kijana, una shida sana.
Ndio mtaalamu. Ni kweli.
Maisha yenu magumu sana, maisha yenu magumu sana. Unataka pesa, unataka pesa.
Nataka.
Sawa. Sasa ngoja niongee na wakulu. Wakulu watajua nini cha kusema. Wakulu, wageni wenu wamekuja, wana shida sana, hivyo naomba mwasaidie kwa namna moja ama nyingine.
Aha, bosi wangu. Upo? Kama kawaida. Naona umeamua kufika hadi site.
Eh bwana.
Haya bwana, karibu bwana. Sasa ndo kama hivyo nilivyokupangilia. Sawa.
Mazingira yenyewe ndo wapi?
Wewe usiwe na wasiwasi, ondoa shaka kwenye hilo swala. Mimi ni mtu ambaye ni mbobevu kwenye hizi kazi, au sio? Eneo lenyewe ndo hili kama unavyoliona.
Yaani wewe ni kitendo cha kumalizia tofali kadhaa, unainua, unaisha usi. Twende nikuelekeze mambo mengine.
Kupigia simu tangu asubuhi.
Naam.
Kwa naona iko busy sana, unajua mambo ya madalali.
Hamna, unajua sisi tunaendaga vitu kwa on time. Sawa. Kama hiyo bosi wangu. Wewe nilikuwa twende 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 uangalie, njoo uangalie.
Eh bwana, unajua
Unajua mimi napendaga sana kufanya vitu ambavyo ni uhakika, sitaki kubabaisha kubabaisha. Kwa hiyo ukiwa unafanya biashara na mimi, kuwa na amani.
hebu tuingie ndani.
Kuwa na amani. Ndio maana unaniona nipo kikazi zaidi.
Na hii haikuwa na matatizo yoyote.
Yaani haina matatizo wala ya kimgogoro ya nini, yani iko fresh kama unavyoona visebule kama hivi, unaweza ukajenga familia yako nzima hadi na ukoo. Kwa hiyo tajiri yangu usiwaze kabisa.
Jamani, tuieni lazi wakulu kwa mbali kidogo. Sasa wakulu wamesema jambo lako linawezekana, ila kuna dawa nitakupatia, usije ukakosea masharti, usikosee masharti hata kidogo. Hivyo masharti yatakavyotoka ndo hivyo hivyo. Nisubirieni hapo.
Ndugu yangu, masharti ni siku ya tatu sasa umeona?
Kama jamaa masharti ya kwenda kuchinja kuku kila siku nakula kuku. Hautaki hayo.
Itakuwa nyama au kondoo, mbuzi, nini?
Sasa si ndio? Hautaki kula. Sisi tunakuja. Mimi kwanza nitakuwa mwanao zaidi hapo.
Ushaanza kuwa chawa hata ila bado sijapata.
Haya.
Lakini kama jinsi tena. Sasa haya.
Haya. Nimerudi. Umeuona uzi?
Ndio nauona.
Uzi utaudharau sana. Hakikisha uzi mafundo 100 yanakaa hapa, mafundo 100 ndo wakulu walivyosema. Yakitimia 100, hakikisha unaweka mlangoni kwenu. Mtu yoyote atakayetambuka basi, alafu kwa mto wako utakwenda kuangalia, utakutana na hela na shida zote zitakuwa zimeishia hapo. Uzi usije ukakosea masharti, usije ukakosea masharti, utadharau kwa sababu ni kakamba, lakini kana maajabu sana. Hivyo nakupa uzi, kafunge mafundo 100, hakikisha unaweka mlangoni nyumbani kwenu, alafu muda huo nenda kaangalia kwenye mto ambao utegemea wewe, utakutana na hela. Shida zitakuwa zimeishia hapo, familia yetu itakuwa ina maisha mazuri. Haya, mnaweza mkaondoka na safari njema, tunawatakia masharti mema. Hakikisheni mkirudi hapa mnaniletea majibu yaliyokamilika. Swala la sadaka, ukifanikiwa utarudi kuja kutoa sadaka yako, hivyo mnaweza mkaenda. Aya.
Aha, kwa hiyo sasa kuhusu maana nyumba nimeshaiona, eneo nimeliona na nimeridhika nalo. Kuhusu masuala malipo.
Kuhusu masuala malipo bosi, nimejipanga vizuri kabisa. Kwa hiyo hapo wewe kinachotakiwa nitakutumia akaunti ya benki, utalipia, afu process baadaye zitafuata za kama mambo ya sijui hati nini, mambo ya makabidhiano, si unajua. Ila cha kwanza kabisa ambacho nataka ukizingatie, nitakutumia akaunti ya benki uingize hiyo pesa.
Basi sawa, hamna shida. Nadhani nitumie namba ya akaunti ya zeni nitakutumia hiyo pesa.
Sasa bosi wangu fanya hivyo, maana si unaona muda na hali ya hewa hii kama unavyoona. Fanya hiyo harakati kama nilivyokuelekeza, afu mambo yataenda clear. Mambo mengine tutawasiliana bosi wangu, sawa? Huyo ondoa shaka kabisa, usiwaze. Haina shida.
Mambo.
Safi vipi mama?
Poa mzima?
Fresh uko poa?
Poa sijui wewe.
Mbona umeniweka sana hapa isee na kusubiri wewe mama yangu inakuwaje hapa?
Kulikuwa kuna shida huko mara moja, kwa si unajua tena na watu wa nyumbani.
Shida gani tena? Hizo ana wewe unazingua sana. Yaani kila tukikubalia kukutana hapa rafiki yangu yaani unajua ni basi sawa kwa sababu umeshafika basi haina shida, njoo kae hapa mama.
Ah,
Sawa. Vipi lakini?
niambie sasa.
Uko poa?
Safi sijui wewe. Poa kabisa.
Mzima kabisa. Mbona naona kama macho yako yananidanganya kama vile
Mzima wa afya. Hamna shida bwana. Niko sawa wewe.
hamna shida. Na vipi sasa kuhusu ile jambo langu nilikwambia? Ana mbona unakuwa unanizungusha sana?
Jambo gani tena?
Unaona sasa
Unajua na vitu vingi kichwani. Yaani kwa hiyo nikisahau, kwa hiyo sione kama vile labda nakudharau. Hapana, nimesahau.
sasa unapokuwa unaweka vitu vingi kwenye jambo langu hapo kidogo unakuwa unanifanyia mambo ya ajabu sana.
Mm.
Kwa sababu mimi toka sijui niseme toka wiki gani nakwambia swala kuja nyumbani. Unanizungusha tu. Utakuja utakuja, mara una kazi kidogo unamalizia hauji. Mimi nakaa nakusubiri naandaa mazingira yangu vizuri na kuandalia zawadi hauji. Mambo gani tunafanyana ana?
Basi nisamehe, manake sema ndo hivyo tu binadamu.
Hivi unajua kama mimi nakupenda?
Najua kama unanipenda.
Sasa kwa nini unanifanyia hivyo?
Samahani, ndio maana nimetanguliza kwanza samahani.
Msamaha wako mimi sitokusamehe mpaka uje. Sababu mimi mwenzio ninapokaa bila kukuona najisikia ovyo sana ise.
Basi tupange siku nije kwenu.
Mimi sitaki kupanga mimi tena.
Panga wewe.
Panga wewe.
Wewe hapo ndo upange.
Mimi nishapanga sana. Lakini hazina. Yaani napanga lakini kodi inakuwa inazidi.
Panga hii, panga hii itakuwa ya mwisho.
Panga wewe. Mimi nataka upange wewe ili unidanganye.
Basi mpenzi wangu, nimekuelewa.
Sasa sio kunielewa. Naweza kutimiza ahadi yako.
Nakutimizia kwa sababu nimekubali makosa yangu, basi mimi nitakutimizia.
Basi niahidi unakuja.
Kesho jioni nakuja.
Kweli?
Sitokudanganya.
Serious?
Kweli kabisa.
Basi sawa, mimi furaha yangu nitapokuona nahisi itazidi hata hapa ninapokuona.
Mm. Basi sawa, nimekuelewa.
Lakini haka kanini haka? Oh. Maana mafuta nimekataa eh.
Sawa basi nitakuwa nimekuelewa.
Alafu unywele huu takiwa tuufanyie research. Naona kama vile umekaa ovyo ovyo sana.
Unani.
Unatakiwa uwe hapa juu ukae wengine ili kidogo
Basi sawa. Inabidi sasa unipe hata hela ya kusukia. Sasa yote nikija unipe hata hela ya kusukia.
Sasa nataka kusuka usijali. Kwani hapa shilingi ngapi?
Basi sawa. Suka kama 30,000.
30.
Mm.
Lakini sasa sikiliza.
Mm.
Hapa kuna kiasi kidogo nakupatia.
Mm.
Utaangalia angalia cha kufanya, yani mradi wewe uziwekeweke sawa tu, afu kesho ukija ndo utaenda ukasuke vizuri, sawa?
Basi
Okay? Sawa eh?
asante.
Kwa hapo utafanya utaratibu hizi nywele zikae sawa.
Mm.
Unajua mimi najua sipendi kuona ukiwa hivi.
Basi sawa.
Unajua ukikaa hivi sura yako kidogo inaonekana. Unaona eh?
Mm.
Hapo vipi?
Poa. Haya, mimi naenda.
Haya eh.
Hivi wewe Filipo yuko wapi mpaka sasa sijamuona lakini?
Yaani mama mimi mwanao nashindwa hata kumuelewaga yule. Ah, yaani dogo kanishinda yule. Sasa ona nguo zimechanika chanika hapa sijui anavaaje.
Kwa kweli nimemshinda nini ndugu yangu?
Kwani wewe ulikuwa wapi wewe?
Sikuwa nimetoka kwenda kutafuta maisha.
Ah, kaka. Wewe maisha mdogo wangu na
Mama mwenyewe hata haikui salama. Alafu uzi umetoa wapi ndugu yangu?
Sasa simetoa hapo juu mlango na shina nguo yangu hapa. Vipi kwani kaka? Mdogo wangu vipi?
Leta uzi, leta.
Wewe.
Leta uzi.
Wewe.
Ndio kupima.
Karibu ingia. Karibu. Mambo. Shwari vipi?
Kwema.
Karibu ukae.
Haya, asante.
Mwana umefika.
Ndio.
Zangu kwa
Safi sijui.
Mimi namshukuru Mungu niko salama. Karibu hapa ndo nyumbani. Karibu nyumbani. Pole na mwendo lakini. Hapo hapo karibu tu nichukulie boda bwana.
Unadhania kutembea kutoka hapo nyumbani mpaka hapo unadhania
Hapo karibu tu bwana, boda ya nini sasa? Hapa nyumbani unaenda sijaandaa chochote, si unajua. Pumzika pumzika and then baadaye. Sasa niweke mazingira sawa hapa. Hapo narejea.
Umeona kwa t-shirt.
Na ndio kweli mara moja tu. Kwa hiyo wewe usiwe na pressure wala nini. Wewe tulia.
Wewe unaenda wapi?
Nini tena?
Twende huko, twende huko. Sikia ndugu yangu, unaona uzi? Nimekuta yule ndugu yangu anashonea huyu ndugu yangu. Yaani mimi sielewi.
Sasa uzembe wako tesa. Wewe uliweka wapi mpaka mwizi akachukua?
Sikiliza, nilivyochukua huu nilienda nikauweka pale mlangoni. Nikaufinya nikauweka pale mlangoni.
Si. Hapo ndipo feli.
Sasa ningeweka wapi? Kwenye nguo?
Wewe unataka ungeukunja kama hivi, ukaweka hata mfukoni kwa unatembea nao.
Suruali waka tunavaliana ndugu yangu, ningeweka kwenye suruali lazima angeuona tu, hata angetupa kabisa.
Sasa unafikiri una nini tena? Wewe hauna kazi tena brother. Unajua tatizo lako wewe. Toka nisikie nilikuwa nakwambia, uwe makini na hivi vitu. Sasa angalia sasa unaenda hata hizi ukienda kuenda kusema nini tena?
Lakini ndugu yangu mimi nilificha. Sasa huyu si na yeye ukaguzi gani huyu ndugu yangu yani?
Si. Sasa hapa yani sijui itakuwaje.
Huyu hataki maisha, sio hataki maisha mazuri, mimi hata sielewi yani.
Au kumwambia chochote.
Mimi sikumwambia chochote. Mimi nilikuwa nafanya hii siri yangu. Unaona, ina maana mimi ningepata hilo bingo, ina maana mimi ningekuja kuinua familia. Sasa unaona sasa. Ashaharibu kila kitu. Haya, huyu uzi mimi naenda kufanya nini sasa huyu?
Hapa huna kitu chochote hapa.
Naenda kufanya nini?
Cha ushauri, turudi.
Kwa mganga. Sasa mganga ataelewa.
Turudi.
Mganga mwenyewe unaona anavyopiga.
Kuelewa ni anaweza akaelewa, lakini umebugi sana pakubwa sana ndugu yangu.
Si. Sasa kwa mganga.
Lakini sio mbaya. Najua cha kufanya.
Sasa kwa mganga ndugu yangu, kwa leo uongo. Hapa nina siku, yani unaona siku ile tumeenda. Nilivyorudi nyumbani nimeonana tu na mama, lakini mama sasa hivi ananiwinda kinoma. Hata kama leo sasa hivi mwenyewe nimetoka asubuhi nilikuwa nakutafuta, sema sijakuona.
Wewe sikiliza. Haya.
Nilivyorudi hivi nimemkuta mama. Penyewe namsalimia haitikii. Mama hata sielewi shida yake nini.
Sasa cha kufanya, wewe rudi na huu, rudi na huu, rudi na huu uzi. Sawa. Nadhani watastaajabu kwa sababu ulifika ukauchukua na kukimbia nao. Kwa hiyo inabidi urudi nao. Mimi uzi ndio uliobaki huu mmoja, nilikuwa nataka nishone nguo ili kufanyaje kupoteza mambo.
Sawa. Sawa.
Ongea vizuri na bi mkubwa. Mambo mengine tutajua jinsi baadaye tutajadiliana.
Haina noma.
Sawa?
Haina noma.
Mimi ngoja kuona ila sasa kwa sababu tumeshakutana.
Hayo mambo yashakuwa mengi ndugu yangu, wewe tutachekiana. Mimi ngoja nirudi.
Baridi.
Vipi tena?
Safi.
Mbona joto kali hapo?
Wewe tu umekuwa shati.
Safari ndani joto sio poa.
Ukipata zamani unatuanga kwa
Maisha bado hayajakaa sawa. Sasa nitamwonga mwanamke gani na zaidi ya hapa ni
Nikishazaa ndio basi nasema ngoja nipeleke na huko.
Au sawa na ama mimi nampenda. Kwanza pia nashukuru umekuja leo kuja kunitembelea. Hii ni kama sikukuu kwangu. Furahi sana. Ni kauli ya kunitembelea. Sasa ina shida kubwa basi kesho. Niambie mambo mengine. Basi naona tupumzike kidogo mama. Tukiamka ndo najua nafanya au na njaa sana.
Hivi mtoto kawaje sasa hivi jamani?
Mimi sijui, mwenyewe anashangaa anakuta anashona nguo na wote anakimbia.
Au analewa au anavuta bangi?
Kwani uzi una shida gani mama? Mbona kauchukua hivyo? Kuna nini?
Kila za muda uzi wewe umeota wapi ule uzi kwani?
Sasa kuna jua hapa.
Yeye ndo aloweka hapo.
Mimi sijui itakuwa ni yeye.
Mbona na mambo ya ajabu jamani?
Magoli, sikiliza ndugu yangu, huu uzi mimi niko na shida nao sana. Yaani umebaki huu ambao mimi nimetengeneza kuja Wakuja kushonea nguo da mama.
Shida gani? Kwani ana shida nao gani? Sasa alikuwa anashona nguo huyo.
Alikuwa anashona nguo, sasa ile nguo ya kwangu
Anaivaa.
Wote mnavaliana.
Mimi kuna nguo ambayo inatakiwa nishone, sio ile.
Ndio umemnyang'anya kakimbia.
Ah, Shika sasa, shika.
Mbona umerudi?
Ah, shika.